Na mtazamaji, tukiachana hayo ni kwamba zaidi ya vijana 500 kutoka kaunti ya Busia watanufaika na mpango wa ufadhili wa mafunzo ya ujuzi katika vyuo vya kiufundi kaunti hiyo chini ya ufadhili wa serikali ya kaunti ya Busia kwa ushirikiano na benki moja katika kaunti hiyo, kama anavyoarifu mwanahabari wetu Robert Malala.
Akiongea katika chuo cha kiufundi cha Matayos wakati wa kuzindua mpango huu ambao utahusisha wanafunzi wa kozi mbalimbali za kiufundi kutoka maeneo bunge yote 7 kaunti ya Busia, naibu gavana kaunti ya Busia Arthur Odera amesema kwa mpango huo umenuia kuwawezesha vijana watakaonufaika kujiajiri mbali na kujiimarisha kielimu.
This investment that is made by the county government of Busia and KCB must give a return. This investment must bring dividend. And what is the dividend we are looking for? Your success. Your success to find a career, to find an income, to find a pursuit in life that fulfills you and the plan of God for your life. That is the dividend we are looking for. If you see it to the end, if you succeed, go take the loan, do the business, succeed, employ people, this program will grow and grow and grow. That this program has several elements. One, all of you, there is a college that has been identified for you. Then tuition fees will all be paid. Exam fees for your NITA certificate will all be paid.
Ni mpango ambao umeungwa mkono na baadhi ya wawakilishi wa wodi wakiongozwa na Dr. Boniface Ruta Chakoli ya Kati na Simon Kuria wa Marachi Magharibi, huku akitoa changamoto kwa wanafunzi watakaonufaika kutumia nafasi hiyo vyema ili kujitegemea katika siku zijazo.
So I think this is also in line with the Kenya Kwanza agenda, that we have to create opportunities for our youth by developing skills that the industry requires. A half of the wealth I have nilipata kupitia ile masomo nilipata kwa diploma.
Hii program imekuja ili nyinyi muweze kujiajiri. Haujaenda kusoma ati ya kwamba umalize. Umeenda pale ili baada ya kumaliza hiyo program uweze kujiajiri wewe mwenyewe.
Aidha, usimamizi wa benki ya KCB umefichua kwa kando na mpango huo kunuia kunufaisha wanafunzi 500 kutoka kaunti ya Busia, huenda ukafaidi asilimia kubwa wenyeji katika jamii, mbali na kuwepo na malengo ya kuwekeza katika sekta ya kilimo, hasa uchumi samawati.
As my colleague has mentioned, we are very happy to support the 500 students because by direct extension, it will be supporting another 500 families and other beneficiaries.
Hata hivyo, baadhi ya wawakilishi wa wodi wametoa changamoto kwa serikali ya kaunti ya Busia kuhakikisha kuwa inaboresha mazingira ya baadhi ya vyuo vya kiufundi ambavyo kwa sasa vinakabiliwa na masaibu chungu nzima.
There is Hayo Youth Polytechnic. I'm telling you, it is a big embarrassment. It is a pathetic situation. So let us have equal opportunities given to all these VTCs.
Kuna courses ambazo hatuna katika VTC zetu. Tunaomba sana as we move further to increase the capitation for this, tunaomba courses zile zote ambazo zinapatikana katika sehemu zingine, TVC zingine, ziwe zinapatikana kwa kila ward.
Mpango huo utagharimu serikali ya kaunti ya Busia shilingi milioni 17.5, huku benki husika ikiongeza shilingi milioni 17.5. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Na asante sana mwanahabari wetu Robert Malala kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji.